Yaani tatizo lako mama ndio hilo hapo. Unampenda sana huyo binti yako. Lakini mimi hata unijali.
Wa.
Yeah.
Mwanangu nina wazo
Wazo lipi hilo?
hapa. Inatakiwa tumpate Frank. Tumpate Frank.
Ni wazo zuri na huyo atatusaidia kuipata dhahabu yetu.
Toka. Mtoto anatuchola wewe.
Muondoe haraka.
Toka. Nenda nyumbani, nenda nyumbani. Nenda nyumbani mtoto, sawa? Nenda nyumbani. Nenda nyumbani.
Babu, kaondoe haraka. Kanaweza kakatumbua.
Anakuja kanacheka cheka.
Nishtuka.
Hakuna jinsi ya kuepuka hili. Ila Kamanda Sheva ni mtu hatari sana. Hana huruma, lakini Frank ni kila kitu kwangu. Sitaki kumuumiza wala kumkosea kwa lolote. Na bado mdogo sana.
Mama, huu mzigo tunafanyaje sasa?
Siwezi kumkabidhi Sheva mzigo.
Safi.
Lakini kama sitakabidhi, Frank anaweza akafanyiwa jambo baya.
Sheva, nimefikiria vizuri. Niko tayari kukupatia dhahabu. Naomba usiweze kumzuru mwanangu wala kumfanyia kitu chochote wala kumtisha.
Mama, mko serious basi. Hii ni dhahabu ujue. Hizi ni pesa.
Kwani wewe kati ya dhahabu na mwanangu kipi unapochoona ni bora kwako?
Mtoto. Mtoto anatafuta mwingine baby. Ila hizi pesa zikiondoka tunapata lini pesa nyingi kama hizi?
Wewe usinichanganye. Kosa la kwanza lijaisha. Unataka kurudia kosa la pili. Utaondoka sasa hivi nyumbani kwangu. Si unanielewa?
Mambo. Upo mzima? Haya. Dasheva. Nzuri. Umekuja mwenyewe bila hata taarifa.
Nifanyeje sasa, nyumbani ndo nyumbani.
Bi mkubwa, unaendeleaje?
Zuu mwanangu. Afadhali umekuja. Kamwandalia dada yako chakula.
Kwani dada Regina yuko wapi mama? Mimi nimechoka eti.
Wewe naye mvivu kweli wewe. Dadako kafanya kazi zote hapa asubuhi. Wewe hujafanya chochote. Hebu nenda kapike huko. Hujafanya kazi yoyote. Kazi yako ni kuzurura tu hapa.
Hebu nenda kapike huko.
Yaani tatizo lako mama ndio hilo hapo. Unampenda sana huyo binti yako. Lakini mimi hata unijali. Ah.
Wewe Zuu wewe. Ndio maneno gani ya kumwambia mama? Tangu lini mama akapendelea watoto wake? Hebu nenda kapike huko.
Msamehe tu mwanangu. Mdogo wako ndivyo alivyo.
Ni mama kawaida tu. Nishazoea.
Zuu, uko nyumbani?
Utaka niwe wapi?
Wewe Zuu, nitakuja kukupiga, endelea kuniletea hicho kiburi chako. Hapo nyumbani nani yupo?
Si wewe rafiki yako Sheva na mama. Kwani wewe uko wapi?
Mimi nipo mjini. Sasa sikia, Frank yuko wapi?
Yupo ndani na Dasheva.
Sasa mchukue mtoto mpeleke kwa mama Shamu. Umwache hadi nitakaporudi kutoka mjini.
Kwa nini?
Fanya anavyosema, acha maswali yako.
Frankie! Frankie!
Oe, kumbe yule dogo ndo Frank yule. Aya. Tulikuwa tushaipata hela yetu tayari.
Ni kweli.
Huyu dogo tukimpata tumeupata mzigo wetu wa dhahabu.
Yes.
Tupite hivi.
Mamdogo, baba yule kama maziwa.
Ni kweli mwanangu, kijiji chetu bado kina uzuri wake wa asili.
Mamdogo, wewe unaenda wapi?
Kwa mama Shamu.
Mama aliniambia kwa sehemu kuna kuku nyingi zinacheza na kifaranga.
Aya, ukiacha kuniuliza maswali mengi, utaenda utacheza na kuku we mpaka wakimbie. Umesikia?
Tungelijua toka mapema, tusingekuwa tunamvizia hivi, na tukimpata hawatajua tumepeleka wapi.
Mama yake si analeta michezo.
Yeah.
Tutamfundisha wanavyocheza hiyo michezo. Tukimchukua huyu mtoto.
Nafsi uwaini vya watu nawe washughulisha watu. Ai pesa, pesa na kuita mara tatu. Nafsi uwaini vya watu nawe washughulisha watu. Washughulisha watu.